Bwana, kwa sababu anasema nafsi yangu mngoje nani? Bwana. Haisemi nafsi yangu poteza kila kitu. Inasema nafsi yangu mngoje nani? Bwana. Kwa hiyo maana yake naamisha uono kutoka mwilini naingiza roho. Kwa anaposema nafsi yangu umngoje Bwana, maana yake nafsi yangu umtazame Bwana, umwazie Bwana. Sawa? Ndio maana tukijifunza kumsubiri Bwana panakuja kuunganika na kitu kinaitwa kutafakari. Lakini sio necessary kutafakari wakati wa kusubiri Bwana. Sio lazima. Bwana libarikiwe. Lakini mara kadhaa ukianza kujifunza kumngoja Bwana, utajikuta umetumbukia kwenye kutafakari. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Ni nini ambacho kinakuwa kinatokea hapa katikati? Unakuwa unajitenganisha na mwili, unajiunganisha na roho. Ile nafsi yako, subconscious mind, inajitenganisha na mwili, inajiunganisha na roho. Wakati tukijiunganisha na roho, nilisema hivi, Roho Mtakatifu alipokuja aliingia kwenye roho yangu, aliitwaa roho yangu. Wakati nafundisha Jumapili, aliitwaa roho yangu. Wakati anaitwaa roho yangu, maana yake roho yangu imechukuliwa, imeingia ndani ya Roho Mtakatifu. Tukasema yeye aliyeumbwa na Bwana amekuwa roho moja naye. Kwa hiyo kama ninaweza nikaitenga nafsi yangu, nikaiunganisha na roho yangu, nikaitoa mwilini, nikaiunganisha rohoni, maana yake mawazo yangu, mtazamo wangu, nimejiunganisha na Roho Mtakatifu. Maana huku nataka kupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Nikijiunganisha huku mwilini, nataka kupokea kutoka mwilini. Sawa? Kwa angalia sasa, panahusisha focus, uono. Sawa? Uono. Yaani nakuwa kwenye gari, lakini mimi siko kwenye gari. Yaani kabisa kimsingi sisikilizi wimbo unaopigwa pale. Sisikilizi huyu jirani yangu anazungumza vitu gani. Tuko mimi na jirani yangu, lakini nafsi yangu imejitenganisha mwilini, imejiunga roho. Kwa possibly kabisa utashangaa mtu anaanza kulia, kutoa machozi. Kipimo cha disconnection. Sawa? Kipimo cha kujitenganisha. Hapa tunaposema nafsi yangu amngoja Bwana kwa kimya. So mtu anaweza akahisi kwamba anamngoja Bwana wakati amngoji Bwana. Sawa? Akawa tu busy na vitu vyake. Sasa ukiwa busy ukafika mara fulani ukaituliza nafsi yako, usiwaze chochote. Huko kunaitwa meditation, kutafakari kule. Ukienda ukawa empty, usiwe na Bwana. Maana yake ukiweza kabisa kunyamaza kabisa, ukaituliza nafsi yako, maana yake uko njia panda. Sawa? Yaani ukienda ukafika mara fulani ukafanikiwa, ukaituliza nafsi yako, hauwazi lolote. Wewe hauko kwa shetani wala hauko kwa Mungu, uko njia panda. Maana yake roho ya haraka ndio itakayokukuta wewe. Kama shetani ana haraka atakuja kukunasa pale. Kama sasa mara zote shetani ndio mwenye haraka, si unajua? Mungu anaga haraka. Kwa ukienda ukaituliza nafsi yako ikanyamaza kabisa, alafu isipate cha kimungu, itavutwa kwenda kwa shetani. Sawa? Bwana Yesu libarikiwe. Unahitaji kuwa makini kwa sababu hapa tunatafuta kuingia rohoni, kunyamaza, kutafakari neno, kunena kwa lugha, sawa, kufunga na kusali. Hizi zote ni mbinu za kutafuta kuingia rohoni, kumtaka Roho Mtakatifu aje awe na nafasi kubwa, atwae maisha yote. Kwa hiyo angalia sasa, ni lazima najitenganisha, najiunganisha. Kwa anasema ni nini kinafanya kazi hapa? Ni nafsi. Hapa ni business ya nafsi. Ndio maana Warumi 12:2 anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Sawa? But be ye transformed by the renewing of your mind. Ubadilishwe Ugeuzwe. Kuwa transformed, kugeuzwa, kubadilishwa. Kwa kubadilisha nafsi. Anaposema by the renewing of your mind, maana yake kwa kugeuza nafsi zenu, kwa kubadilisha nafsi zenu. Sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ndivyo nasema hivi, iko ishara, iko dalili ya kwamba nimefanikiwa kujitenganisha. Iko ishara. Sawa? Ukianza kusubiri, kwa sababu kwanza kusubiri ni prosesi, ni mchakato wa kuhama kutoka mwilini kuingia rohoni. Sawa? Kama ni mchakato, tukifanikisha, iko ishara, iko haramu. Sawa? Iko ishara ambayo itakufanya useme. Sio watu waseme, wewe mwenyewe useme ya kwamba nimehama kutoka mwilini nimeingia wapi? Rohoni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatua hii, nafasi hii ya kumsubiri Bwana inaweza ikatupa nafasi ya kwenda kwa upya kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:16. Ili tukutoka kwa Wakorinto wa kwanza 3:16 tupate nafasi ya kulitazama hema la kukutania. Wakorinto wa kwanza 3:16.
Wakorinto wa kwanza 3:16, maandiko yanasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Bwana Yesu asifiwe. Amjui ya kuwa mmekuwa hekalu. Kipengele cha msingi ninachokitafuta hapo ni hekalu. Amjui ya kuwa mmekuwa hekalu. Kutoka kwenye hekalu, hekalu linakuja kutolewa kutoka kwenye hema la kufanya nini? La kukutania. Cha kwanza kinachokuja wakati wana wa Israeli wako njiani kutoka Misri kwenda Kanaani, kinachoonekana kwa mara ya kwanza ni hema la kukutania, ambalo lilikuwa na sehemu kuu tatu. Lilikuwa na ua wa nje, lilikuwa na patakatifu, lilikuwa na patakatifu pa patakatifu. Ni sawa? Ua wa nje, patakatifu, patakatifu pa patakatifu. Amen. Ua wa nje ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu kila mtu alikuwa anakuja pale kwenye ua wa nje. Sawa sawa. Patakatifu palikuwa panapungua ukubwa. Sawa? Patakatifu pa patakatifu palikuwa panakuwa padogo zaidi. Ni sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini ua wa nje ni pakubwa? Kwa sababu kila mtu anafika ua wa nje. Na ulikuwa ukija mkutano, watu wote wakija wanakuja mpaka ua wa nje, wote. Wanapofika ua wa nje, Biblia inatufundisha kitu. Inasema kutoka ua wa nje kuingia patakatifu palikuwa na geti. Sawa? Niko kwenye kitabu cha Kutoka. Amen. Kutoka si kuanzia sura 20, 20 na ngapi, wakati Mungu anamwambia Musa, waambie hao watu walete sadaka kwa kadiri ya vile mtu ambavyo moyo wake utampa kupenda, ili mnijengee hema la kukutania. Patakatifu alikuwa anakuwepo wasaidizi wa kuhani. Sawa? Alafu anaingia mtu mmoja, lile geti ambalo linatenga ua wa nje na patakatifu linafunguliwa, anaingia mtu mmoja. Kwa akiingia pale anawakuta watoto wa kuhani mkuu. Sawa? Patakatifu pa patakatifu alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja tu kwa mwaka. Bwana asifiwe. Patakatifu pa patakatifu ndio pale ambapo palikuwa na sanduku la agano. Palikuwa na kiti cha enzi cha rehema. Juu ya kiti palikuwa na sanduku la agano. Sawa? Juu ya sanduku kulikuwa na makerubi. Sawa? Bwana asifiwe.
Kwa maana ya kwamba akienda patakatifu pa patakatifu anaenda kukutana na Mungu, kwa sababu sanduku la agano ilikuwa alama ya Mungu. Sawa? Yaani ndani lilikuwa tu ni sanduku, ndani palikuwa na torati, palikuwa na mana mle ndani, alafu juu pakawa na makerubi mawili. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Makerubi ni malaika, si sawa? Bwana asifiwe. Kwa lugha rahisi kukawa na malaika, lakini katika kulitengeneza hawakutengenezwa malaika, sawa? Yalitengenezwa kama ndege hivi ambazo zilikuwa na mabawa, yani huyu ndege mmoja yupo huku, ndege mwingine yupo huku, bawa la huyu na bawa la huyu yanakuja kukutania hapo kwa ajili ya kulifunika lile sanduku la agano. Ni taswira ambayo iko kule mbinguni. Yaani kabla hujafika kwenye kiti cha enzi unakutana na makerubi, daraja la malaika wanaitwa makerubi, ambao kazi yao ni kulinda utukufu wa Mungu usingiliwe na chochote ukienda kule. Ni sawa? Kwa sasa maana yake ni nini? Katikati umati wa watu wao wa nje, katikati ya mtu anayekuja patakatifu, hakuna aliyekuwa anakutana na Mungu. Aliyekuwa anakutana na Mungu ni yule aliyekuwa anaenda patakatifu pa patakatifu. Kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Tukisoma Agano la Kale tunasema hicho ni kivuli cha mambo ya Agano Jipya. Kwa hema la kukutania kilikuwa kivuli cha mambo tulionayo ya sasa. Ndio maana hapa Wakorintho wa kwanza anasema hamjui ya kuwa mmekuwa hekalu. Kwa maana kwamba sasa hivi hapana ulazima wa kuwa na kitu kinaitwa ua wa nje, patakatifu, patakatifu pa patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu mimi sasa ni hekalu, mimi sasa ni hema la kukutania. Sasa ndio maana kwenye kivuli zamani, ili ukutane na Mungu, ndivyo Mungu alimwambia Musa, nijengee hema ili nipate kukutana na watu wangu. Alikuwa akitaka kukutana na watu lazima aende kwenye hema zamani, lakini zamu hii sio lazima uende kanisani ili ukutane na Mungu. Unaweza kukutana na Mungu kichakani, sawa? Unaweza kukutana na Mungu chumbani kwako, sawa? Unaweza kukutana na Mungu uko kwenye gari, yaani gari linasafiri, unatoka hapa unaenda Dar es Salaam, kati kati ya safari unakutana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ili hema la kukutania ili hapa linatembea, sawa? Huu mwili ni ua wa nje, sawa? Amen. Nafsi ni patakatifu, sawa? Roho yako ni patakatifu pa patakatifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana Roho Mtakatifu alipokuja hakai kwenye nafsi, hakai kwenye mwili, anakaa kwenye roho yako. Ni Mungu yule. Kwenye hema la kukutania zamani alikuwa hakai patakatifu, hakai ua wa nje, alikuwa anakaa patakatifu pa patakatifu. Kwa roho yangu ni mfano wa patakatifu pa patakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu alipokuja akaitwaa roho yangu. Ni sawa? Ni sawa tu Mungu. Nafundisha kumsubiri Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ili mtu abatizwe katika Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu awe na full control, ili Roho Mtakatifu ayatwae maisha yangu yote. Sawa? Sio biashara ya kuwekewa mkono, kwa sababu leo watu wengi tunatamani tu pokea, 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 pokea. Kuna impartation huwa anafundisha. Impartation sio batizo. Sawa? Impartation ni kupokea karama, ni kupokea vipawa, ni kupokea huduma, sio ubatizo. Yaani mtu anaweka mkono juu yako, unaanza kunena, ni kipawa. Mtu anaweka mkono juu yako, unaanza kutabiri, ni kipawa. Yaani anakuja nabii akiwekeza mkono juu yako, unapokea karama ya unabii. Yesu siku moja akasema hivi, ukimpokea kuhani Utapata thawabu ya kuhani. Sawa? Bwana asifiwe. Hauwekewi mkono alafu Roho Mtakatifu anayatoa maisha yako yote. Ingekuwa hivyo, ingekuwa very simple. Watu wangekuwa wanakuja tu kanisani, tunawawahi, tunawabandikia mikono haraka haraka, alafu Roho Mtakatifu anawachukua wote. Si tungekuwa wajanja, tungekuwa tunamzunguka Roho Mtakatifu, sio? Sasa haiendi hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa angalia, huu mwili nasema huu ni ua wa nje. Kama ni ua wa nje, sisi wote tunapokuja tunaanza sasa la kumsubiri Bwana, wote tunaanzia mwilini. Sawa? Ni baba askofu, ni mama askofu, ni mtu ameokoka jana, ni mtu ana miaka 70 kwenye wokovu, wote tunaanzia mwilini. Kwa mara ya kwanza unapokuja kabisa, kwa mara ya kwanza umekuja na vile walivyokutukana kwa mara ya kwanza. Tunaishi mwilini. Kwa mara ya kwanza unapotokea, umetokea na ile F. Kama ni mwanafunzi anatokea na ile F aliyopata, uchungu alionao. Mimi ndo kupata F. Mimi. Sawa. Bwana ibarikiwe. Alikuwa anauza duka. Kwa hiyo tunapokuja tunasema tunataka kukutana na Bwana. Sasa nimesema sio necessary uje kanisani. Ni chumbani kwako kule kule. Sawa? Ni mlimani, ni kwenye hema la kukutania kama hapa. Unapokuja kwa mara ya kwanza, ulirudisha change ukamzidishia mtu. Unasahau pale pale. Jamaa ametoa 10,000, amechukua vitu vya 9,000, badala ya kumrudishia 1,000, wewe umemrudishia 49,000. Alipoondoka ukashtuka, wewe jamani, nimemzidishia hela hiyo. Humkuti tena. Unasahau pale pale. Ukija kwenye maombi, cha kwanza nilimzidishiaje yule? Tunaanzia mwilini. Sawa? Yule jamaa yani amenidharauje? Sawa? Yani amenionaonaje yani? Yani imefika pale akatema hadi mate. Tu. Kaone kalivyo kwanza. Yani jamaa amenionaonaje yani? Amenionaonaje? Sawa? Tunapokuja wote, tunakuja mwilini wote. Wote tunakuja kwenye ua wa nje mwilini. Baada ya hapo sasa unaanza mchakato wa kutoka mwilini kuingia kwenye nafsi. Sio kutoka mwilini kuingia rohoni, no, kutoka mwilini kuingia kwenye nafsi. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, hii ni process. Si ni kweli? Ni mchakato, ni process. Sawa? Sana Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama hapa ni mwilini, hapa ni kwenye nafsi, hapa ni rohoni. Kwa hiyo wote tunapokuja tunaanzia hapa mwilini. Inabidi tuanze sasa step kutoka mwilini kwenda wapi? Rohoni. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye lile hema la zamani palikuwa na geti. Kwa hiyo palikuwa na kuhani, mtoto wa kuhani anafungua tu, mtu anaingia. Umekuja na sadaka ya nini bwana? Mimi nimekuja na sadaka ya kuteketezwa. Haya, leta kondoo. Palikuwa na madhabahu pale, unakumbuka? Kulikuwa na mirorongo pale wewe. Unakumbuka? Palikuwa na madhabahu imejengwa pale patakatifu. Palikuwa na birika pale kwa ajili ya kunawa mikono. Palikuwa na kinara pale cha taa. Taa zilikuwepo 7 pale. Sasa umeona? Akiwepo jamaa pale, ukileta mbuzi, na Mungu alikuwa amesema cha kwanza kondoo au njiwa au mbuzi asiye na ila, sadaka ya kuteketezwa, akiletwa cha kwanza kuhani anatoka. Na nasema mchakato uliokuwepo pale kabla ya mwisho wa mwaka mtu aende patakatifu pa patakatifu. Haya mengine alikuwa anafanyika hapa. Ametoka mwilini yuko kwenye nafsi. Yaani sasa sio kwamba pana mchakato hapa. Sawa? Kutoka mwilini kwenda kwenye nafsi lazima geti lifunguliwe. Na yupo akufungua. Sasa wewe umepewa agizo, unakujaje? Unakuja na kondoo. Kwa nini? Ni sadaka ya kuteketezwa.
Ile sadaka tutakapofungua geti, unatoka ua wa nje, unaingia patakatifu. Ukifika patakatifu hapa, anakupokea mtoto wako hapa. Anachukua yule mbuzi, anachukua yule kondoo. Walikuwa na taratibu. Anasema anaweka mkono juu ya kichwa cha yule kondoo. Kama ni kondoo ya dhambi, ilikuwa sadaka ya dhambi, sadaka ya amani, sawa? Unakumbuka eh? Sadaka ya kuteketezwa, sawa? Bwana, mimi nimeleta kondoo ni sadaka nini? Ya kuteketezwa. Kwa anaweka ni sadaka ya dhambi, anaweka mkono. Biblia inasema walikuwa wanaweka mkono, wanamchukua huyo kama mbuzi, wanaenda wanamtelekeza huko jangwani, akajifia huko. Wanasema ndo ametoa dhambi zako, ameenda kufa nazo huko jangwani zamani. Sawa? Sadaka ya amani, anachukuliwa yule mwanakondoo, anachinjwa juu ya hii madhabahu. Nimesema pana madhabahu hapa. Anachinjwa, akichinjwa yule kondoo, ile damu inachukuliwa, inanyunyizwa kuzunguka madhabahu. Ikishanyunyizwa kuzunguka madhabahu, baada ya hapo inachukuliwa ile nyama. Na Mungu amesema nyama gani ichukuliwe ikachomwe moto kule, nyama gani watoto wa kuhani watakula. Sawa? Kwa umeona vile ambavyo tunafunza pale kwenye ile madhabahu. Leo ukienda kwa mganga anakuchanja chanja, yani damu si mbuzi si kuku nani. Jamaa mmoja akasema alienda kwa mganga akampiga, akachukua kuku akambatua na yule kuku kapiga kapiga mpaka kuku akafa. Kuku alipokufa akang'ata hivi, kukata ile shingo akakata na meno. Afu akamchulizia ile damu mpaka ikaisha. Afu akamwambia usioge siku tatu. Ndivyo alikuwa anafanya kwenye Agano la Kale, sio waganga wa kienyeji, kanisani ilikuwa inafanyika hivyo. Ndio hivyo, yani unatoka pale umenyunyiziwa damu. Sawa? Leo tukitoka hapa tumenyunyiziwa damu, nasema hilo ni kanisa la wanani? La waganga wa kienyeji. Ilikuwa zamani. Kuangalia sasa, huyu kuhani akimaliza amechukua damu, amenyunyiza, amefanya nini? Amechafuka, inabidi akanawe kwenye birika pale. Sawa? Kwa sababu palikuwa zilikuwa ni ngozi zimezunguka hivi. Yaani lilikuwa ni kama hivi hema, alafu pana ngozi kama 5 au 7. Yaani kufunika. Walikuwa hawafuniki na mabati na majani, zilikuwa ni ngozi za kondoo na mbuzi. Kwa hiyo pale palikuwa giza, zile taa 7 zinawaka. Sawa? Asifiwe. Yesu asifiwe. Hatuwezi kusema kile kitu kimoja kimoja hapa. Nataka kukuonyesha mchakato, process. Alafu baada ya hapo, yani sio kama hilo jambo limeisha, hapana. Bado Mungu anasema hivi, nitawasamehe mwisho wa mwaka kuhani mkuu atakapokuja. Hayo yote fanyeni hapa. Nitawaridhia temporarily, kwa muda. Sawa? Sio kama nitafanya nini? Nitafunika. Unakumbuka kwenye Agano la Kale anasema uovu wenu utafunikwa. Mistari mingi haisemi ya kwamba dhambi ikafutwa, ikafunikwa. Anasubiri mwisho wa mwaka kuhani mkuu aende patakatifu pa patakatifu. Angalia huu mchakato. Patakatifu pa patakatifu hapakuwa na taa. Palikuwa na pazia. Yaani kule palikuwa na geti. Palikuwa na vinara vya taa pale, kulikuwa na taa saba. Huku patakatifu patakatifu hapakuwa na taa. Kule ukiingia rafiki yangu, taa yake ni Mungu. Ndio maana ukienda na dhambi Mungu anakuua kule kule. Walikuwa wanafunga kamba mguuni. Kuhani lile vazi lake kule chini lilikuwa na vitu kama vikengele, vingome, vikengele huku chini huku vimetengenezwa. Kwa hiyo akikaa kule baada ya muda fulani haruhusiwi mtu kuingia kule. Ni baba askofu tu, naye mara moja kwa mwaka. Maana yake siku zote 364 na nusu anajitakasa, anajiandaa kwenda mara moja kule. Akienda na dhambi anafia kule kule. Sio? Bwana asifiwe. Sasa angalia kama ndivyo sasa mwilini, nafsi, rohoni, ua wa nje, patakatifu, patakatifu pa patakatifu, ambapo sisi tunahitaji kwenda ili Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kuongoza maisha yetu yote. Tunatakiwa kwenda patakatifu pa patakatifu. Hatutakiwi kwenda kwenye nafsi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana leo Roho Mtakatifu Mungu anakosa fursa ya kufanya vitu. Sawa?
Kwa nini? Watu wote wanakuja huwa wa nje tu hapa. Waombaji wanakuja wanaombea hapa mwilini, wanaishia hapa mwilini, wanaondoka. Waimbaji wanaimbia hapa mwilini, wanaishia hapa mwilini, wanaondoka. Si unakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwenye hema la kukutania palikuwa na kitu kinaitwa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ulikuwa ukishuka linakuwa kama wingu, linafunika lile hema lote. Sawa? Lakini leo watu wa Mungu wametuletea mbadala wa utukufu wa Mungu. Umeona wao wakiimba na praise, wana switch moshi. Umewahi kuona ule moshi? Una switchiwa moshi. Yaani badala watu watafute utukufu wa Mungu, wametafuta mashine za kutoa moshi. Alafu anatosheka. Moshi ukishatoka watu wanatosheka. Ibada ilikuwa nzuri. Wewe. Hizo zote ni yani sasa sijaelewa, ni sijajua ni kitu gani kinazaliwa hapa katikati. Kwa sababu yani utukufu wa Mungu umepotea. Hakuna mtu ana bidii ya kutafuta utukufu wa Mungu. Badala yake watu wametengeneza mashine za kutoa moshi. Umeona? Na kweli wakianza kuimba wewe ni Alfa, yani vile mashine vinatoa moshi unafunika pote pale. Sawa? Yaani unajua hii kitu hii hata Mungu hajaelewa. Sio biashara ya moshi, ni biashara ya wingu la nani? La Mungu. Uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu. Lakini shida imekuja kwamba utukufu wa Mungu umeondoka. Hakuna mtu ambaye ana business ya kutafuta utukufu urudi. Adui alivyo smart analeta artificial utukufu wa Mungu. Hiyo inaitwa artificial the glory of God, artificial glory of God. Unatengenezwa na mashine kwenye kizazi chetu. Sawa? Kwa hiyo watu wakitoka pale hawana mpango tena na kutafuta utukufu. Kwa nini? Wamepata artificial utukufu. Umeenda kutafuta original wa nini? Ushapata fake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimesema kila tukija wote tunaanzia ua wa nje. Wakati wowote, mahali popote. Once you come, we begin at the altar court. Ua wa nje ndiko tunakoanzia. Lakini angalia sasa, hata Upentekoste sasa zimekuwa ni taratibu za kidini. Watu wanakuja mwilini, wanarudi mwilini. Si sawa? Anakuja kanisani kwa maana ya mara kukutania sasa, kama alivyokuja ndivyo anavyoondoka. Umejifunza hicho kitu? Anakuja mkame, anaondoka mkame. Anakuja ajisikii kuomba, anaondoka ajisikii kuomba. Maana amekuja mwilini, amerudia mwilini. Anakuja hana amani, anarudi hana amani. Maana hawa watu kinachoendelea ni taratibu za kidini. It is no longer spiritual. Sawa? Ni taratibu za kidini. Anakuja kwa sababu ni utaratibu wa kuja. Anaondoka kwa sababu ibada imeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana hapana transformation kwenye maisha ya watu. Hapana badiliko. Yuko mtu kanisani miaka mingi, alichokipokea ni kuzoelea ibada. Amezoea kuja na kuondoka. Hamna jambo jipya. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumsubiri Bwana. Kuna kitu ambacho tunaweza tukawa tunakifanya. Huyu mtu umesema amepiga magoti, amekaa, sawa, amelala kifudifudi. Sio amelala usingizi. Kulala usingizi sio kumsubiri Bwana. Kulala usingizi ni kulala nini? Usingizi. Kwa hiyo sio unakuja kanisani unalala unasema tunaenda kumsubiri nani? Bwana. Ujue tunaenda kulala kanisani. Si sawa watu wa Mungu? Wenzako wanaingia rohoni, wewe unapitiwa na usingizi. Alafu usivyo smart unahisi ndio uko rohoni. Wewe uko mwilini, kwani roho nazo huwa zinalala? Watu wa Mungu, roho zinalala. Wewe ujue uko wapi mwilini, mwili ndio wewe unalala. Sio sawa? Kwa kama tunaanza maombi, wewe mwenzetu unajitia kama unatafakari tafakari.
Bwana toa sauti. Natafakari. Amen. Na yeye anaitikia amen. Baada ya dakika chache huyu mtu anakufa kiroho. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu hakai katika uwepo wa Mungu na kusubiri. Yeye tukisema tumngoje Bwana, yeye analala usingizi. Tukiomba tukisema tunyamaze kidogo, mwenzetu anapitiwa na usingizi. Huko sio kumsubiri Bwana, huko ni kulala usingizi. Yesu asifiwe. Na ukishakuwa na tabia ya kulala kwenye maombi, unavamiwa na pepo wewe. Unaanzaje kulala vitani? Kwenye maombi si ni uwanja wa vita. Alafu wewe tayari mwenzetu ushapitiwa na usingizi, hautoki salama. Sawa? Utatoka na pepo la mazoea kwenye maombi. Sawa? Ulikuwa una mazoea, hilo pepo lilikudaka kwenye maombi. Sawa? Bwana ubarikiwe. Utatoka na pepo la kuiba zaka. Umeona shida inapoibuka? Badala ya kutoka na nguvu na uwezo na mamlaka, watu wanatoka wameshindwa. Badala ya kutoka washindi, wanatoka wameshindwa. Kwa hiyo tunaanza. Nimesema this is a process, kutoka mwilini kwenye nafsi kwenda roho. A process. Sawa? Tofauti iko hapa. Kuna mtu anatoka mwilini anaenda rohoni in a matter of a second. Sawa? Yaani kuna jamaa akifunika macho akisema Mungu wewe ni mkuu sana, hakuna kama wewe. Msema jamaa anaanza ndio. Sawa? Mwingine nusu saa mkavu, lisali moja kavu, masaa mawili mkavu, ibada inaisha mkavu. Huyu jamaa asipojishtukia mapema anamwacha Yesu. Yaani ukiona unakuja kwenye ibada mkavu, unarudi mkavu. Yaani umekuja kwenye ibada kama ulivyokuja ndivyo unavyoondoka. Siku sio nyingi unamwacha Yesu. Hata ukiendelea kusali hauna Yesu, ila unaendelea kuja kanisani. Na ndio sehemu kubwa watu wanaendelea kuja ni wanadini. Anakuja kwenye ibada kwa sababu ni utaratibu, kuna ibada Jumatano. Sawa? Anafunga kwa sababu kuna tangazo la kufunga na kuomba. Haitoki wapi? Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kuangalia sasa, anasema nafsi yangu umngoje Bwana kwa kimya. Sawa? Kwa hiyo sasa tunaanza mwilini. Nimesema tulikuwa tumekaa, tulikuwa tumesimama, tulikuwa tumelala. Sasa sio kulala usingizi, kwa maana kulala furtive. Sawa? Jihadhari sana usilale usingizi. Usiwe na tabia tunasema tunamngoja Bwana, alafu mwenzetu unasema nikipitiwa na usingizi Bwana anasema na mimi hapo. Acha huo mchezo. Shetani atasema na wewe. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Aya, mwilini. Naanza, tumesema kuna quietness alafu kuna silence. Sawa? Silence inaleta kitu kinaitwa stillness. Kustill ni kuchukua utu wako na kuleta utu wa Roho Mtakatifu. Na sisi tunataka Roho Mtakatifu atwae maisha yetu yote. That's what we need. Sisi watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima twende kwenye silence ili